Kusema kweli sio muongo, hawakunipa taarifa. Mimi tunawasiliana mara kwa mara na Irene na Wolf.
Tuko na Mbosso hapa, msanii Mbosso ambaye ameamua kufunguka kuhusiana na mafanikio aliyopata kupitia EP yake ya Room Number 3 ambayo pia imekuwa na hit song kama Power na nyinginezo, lakini Power imeonekana kufanya vizuri zaidi na kupendwa na wengi. So ameelezea hilo la Watanzania kupokea wimbo wake pamoja na EP yake kiujumla. Lakini uliona ile dinner surprise ambayo alifanyiwa na A-list ya mastaa wa kike waigizaji wa filamu hapa nchini wakina Irene Uwoya, Kajala, Wolper na Anti, na baada ya dina ile aliweza kushare video ikionyesha namna ambavyo alifurahia pamoja. Ilikuwa ni namna gani? Mitandaoni wameandika mengi ya kuonyesha kwamba mama mchungaji ambaye ni Irene Uwoya kama beki ya zikabi hivi au kuna kitu kinaendelea kati yake yeye na Mbosso. Je, imekaa hivyo ama imekaa vipi? Msikilize mwenyewe Mbosso anatueleza kuhusiana na hilo, mafanikio yake ya kimuziki na mengineyo.
Ni baraka za Mwenyezi Mungu. Mungu amebariki, mashabiki wamepokea, upendo umeonekana, na nadhani pia muziki wenyewe umezungumza kwa sauti ya juu zaidi kuliko kitu changu chochote ambacho pengine watu walitegemea naweza nikakifanya. Kwangu mimi ndo naona hivyo.
Safi. Hongera. Umeshare video ya A-list wakifanya, wamekualika dina, walikupa taarifa, ilikuwa ina maana gani ile dina?
Kusema kweli sio muongo, hawakunipa taarifa. Mimi tunawasiliana mara kwa mara na Irene na Wolf. Ni mara nyingi sana tunawasiliana, tunapiga piga story. So nilikuwa naongea na Irene, naambia kesho na nafasi tuonane tupige story nini, sababu huwa tunakutana mara kwa mara na familia yake na kuna ndugu zake wengine pia wa kiume ambao nafahamiana nao wanaitwa kina Ochu, ni washikaji zangu sana.
Ndio.
Naambia kesho nataka nikuone, uje hivi yani. Kwa hiyo nikajua tu kama vile tunavyokutanaga tunapiga story, tunacheza PS na brothers, alafu mimi narudi kwenye mambo yangu mengine. Sasa nikachukua washikaji zangu kadhaa, ndio tumefika pale jana, naona kumeandaliwa nini. It was a surprise yani, kusema kweli yani ilikuwa ni surprise. Mimi hata sikuwa najua chochote.
Safi. Hongera sana kwa hilo. Umekuwa pia unapata mialiko sana kuperform kwenye viongozi wakubwa hasa kama Zanzibar, rais wa Zanzibar. Hata mara mwisho rais alicheza wimbo wako na wewe uko una perform.
Ndio.
Zile zina connections za vile na picha ya vile unaweza ukaielezeaje?
Yeah. Narudi pale pale, ni baraka za Mwenyezi Mungu ambazo Mwenyezi Mungu alichagua wakati huu ndio uwe wakati sahihi kwangu mimi, kwa sababu sio mimi nimeamua kwamba huu ndio uwe wakati sahihi wa vitu kama hii kutokea. Hapana, Mungu alishaandika kwamba kuna wakati utafika Mbosso nitamfungulia kwenye njia hii, njia hii. Ni kitu kikubwa. Unajua Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kuona anaimba wimbo wako ambao umetoka ndani ya wiki moja, bro, uchukulia masiara, kitu kikubwa sana.
Kweli.
Maana yake inaonyesha ni kiasi gani yeye, familia yake, watu wa karibu ni wadau, ni sehemu kubwa ya kusapoti kipaji chako na muziki wako. Kwa hiyo mimi muziki wangu umepata support kubwa sana na unasapotiwa sana na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na familia yake, Mama Maria pia najua ni shabiki yangu mkubwa, na familia yake kwa ujumla. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana kwangu. Kumbuka ni Mheshimiwa Rais.
Yeah.
Tukiachana vitu viko kalamu kakaangu. Kwa hiyo haipaswi kuchukulia kawaida yani, kabisa.
Safi. Wewe na Darling ni marafiki. Batuli jana aliandika mengi kuhusu Darling na wewe. Hata mara ya mwisho pia kwenye event yako ulilia sana baada ya kukumbatiana na Darling.
Ndio.
Ile ni taswira ipi? Kuna kitu gani kingine ambacho watu wakijui kuhusu wewe na Queen Darling?
Nafikiri mimi na dada Darlene tuna vitu kwenye mioyo ambavyo vinaongea kwa nguvu sana kwenye mioyo yetu kuliko kwenye macho yetu. Yaani jinsi tulivyoishi, tulivyokutana, nimefanya naye kazi ya kwanza, alivyokuwa dada yangu, anakuja home, anapika chakula, tuna story nyingi sana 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 sana. Kana nafahamu mahusiano yake ya kwanza mwanzoni mwanzoni, mimi ndo najuana naye. Sio ya kwanza, yani mahusiano yake ya kwanza hapana. Mahusiano yake ambayo kipindi mimi najuana naye, nafahamu pia changamoto zake za hapa na pale, anafahamu changamoto zangu, najua pia changamoto za mahusiano yangu. Yaani tulikuwa ni familia, najua jinsi nilivyokuwa naumwaga mpaka sawa, nikaendelea na shughuli zangu. Kwa hiyo kuna stage nyingi sana nimepitia na Sister Darlene. Kuna muda hatuwezi kushare zote, ila tukikutana hizo memories zinaturudisha nyuma, tunaona yo tuendelee kupambana.
Safi. Umesema room number 3 kuna vitu vingine vinakuja. Kuna post yako moja ulitizi. Watu wanaamini hapa mbona kama hapa kaua sana kashamaliza la. Ni vitu gani ama ni videos tu utakuwa unacheza baadhi ya ngoma?
Of course kutakuwa na videos, kama kutakuwa na baraka nyingine kutoka kwa Mungu basi nitashare na nyinyi, lakini sana sana zitakuwa ni videos.